Jumuiya ya Rafiki wa Wanawake na Watoto Zanzibar RAWAZA imefanya ziara kwa lengo la kuendelea kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani. Ziara hiyo iliyofanywa katika kijiji cha Jendele, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Akizungumza mara baada ya ziara hiyo, naibu meya wa jiji la Zanzibar Bi Haitham Muhidini Khamisi ameelezea lengo la ziara hiyo na kuwataka wazazi wenye watoto wenye ulemavu kuacha kuwaficha na badala yake wajitokeze kwa kutoa taarifa ili jamii iweze kuwasaidia.
Lengo la ziara hii hasa kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Wito wangu kwa jamii ya watoto wenye ulemavu, naomba wazee waliokuwa na watoto waliokuwa na mahitaji maalum wasiwafiche, watoe ili jamii waweze kuwajua, waweze kuwasaidia kupata misaada ili kuweza kukua katika makuzi yao.
Pia ametumia fursa hiyo kuzitaka taasisi mbalimbali zilizopo nchini kujitokeza kuisaidia jamii kwa kuwatatulia changamoto zinazowakabili pamoja na kumuunga mkono Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tunaomba na jumuiya nyingine basi wajitokeze kwa wingi ili kuweza kusaidia jamii kuweza kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ili kuisaidia nchi yetu na kuwasaidia wananchi kwa ujumla.
Nao Bi Mariam Ali Maalim, katibu wa RAWAZA kanda ya Magharibi B, na Bi Oliva Rashid Ali wametoa ushauri kwa jamii na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutizama kila kwenye changamoto na kuweza kuwafikia pamoja na kuwatatulia kwa misaada mbalimbali.
Ushauri wetu kwa jamii na serikali kuangalia kila kwenye changamoto za hawa watoto wenye ulemavu kuweza kuwafikia, kwani wana changamoto nyingi na wao ni watoto kama watoto wengine, wanahitaji misaada kama wanavyopata watoto wengine.
Ambayo hata rais wetu anaitilia nguvu sana mwanamke na maendeleo, mwanamke asimame katika haki zake.
Kwa upande wake, mama mzazi wa mtoto Yusra mwenye ulemavu wa miguu aliyepatiwa msaada wa kigari cha kutembelea ameshukuru RAWAZA kwa msaada huo na kuiomba jumuiya hiyo iendelee kumsaidia mtoto huyo, kwani anakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kumlea mtoto huyo.
Nawashukuruni sana kwa msaada RAWAZA kwa kunisaidia. Nashukuru, nilikuwa naomba na chumba chake hana, analala na wenzake godoro moja, watoto wanne, anatafuna watu.
Pia Bi Bwana Hamisi Hamadi ambaye ni jirani wa mama mzazi wa mtoto Yusra mwenye ulemavu wa miguu amemwomba Rais wa Zanzibar kuitazama kwa jicho la huruma jumuiya hiyo kutokana na harakati za ukubwa wanazozifanya kwa vitendo kwa kuisaidia jamii.
Namuomba Mheshimiwa Rais hii jumuiya aiangalie sana, kwa sababu hii jumuiya nimeiona kama ni jumuiya nzuri, sio kama kwa kauli tu na kwa vitendo, kwa maana baada ya kauli zao tumeona na vitendo. Ndio atakuwa akatupa kipaumbele wanawake katika zile kauli zake za hotuba.
Katika ziara hiyo, RAWAZA imezungumza na walimu, wanafunzi wa maandalizi wa skuli ya Jendele, madaktari wa kituo cha afya cha Jendele pamoja na wazazi waliofika kituoni hapo na kufanya usafi katika kituo hicho pamoja na kuwafariji baadhi ya wazazi na watoto kwa kuwapatia mahitaji tofauti ambayo yataweza kuwasaidia.